Ni siku nyingine tena tunapokutana katika The Blackchair, show ambayo inakujia kila siku za Jumanne pamoja na Ijumaa hapa SNS. Mimi naitwa Frederick Bundala Skywalker, karibu tu pamoja hadi mwisho kwa udhamini mkubwa kabisa wa DCB Commercial Bank, benki ya kizalendo, benki ambayo imekurahisishia zaidi namna ambavyo unaweza kutumia huduma za kibenki, kwa maana kwamba kupitia simu yako ya mkononi unaweza kufanya lolote ambalo ungeweza kulifanya ukiwa katika tawi la benki. Kwa maana hiyo, piga nyota 150 nyota 85 alama reli uweze kupata huduma mbalimbali, ikiwemo kuanza kufungua pia akaunti yako, alafu mambo mengine yanafuata baadaye. Cha kufanya, nenda katika simu yako ya mkononi, piga nyota 150 nyota 85 alama ya reli ili uweze kuanza na huduma mbalimbali za DCB. Lakini kumbuka unaweza ukafanya vyovyote kulipia huduma mbalimbali, maji, ving'amuzi, pamoja na vitu vingine, kutuma pesa kwenda akaunti nyingine, kutuma pesa kwenda katika simu za mkononi na huduma zingine mbalimbali katika kiganja chako. Mimi naitwa Frederick Bundala, tuwe pamoja katika The Blackchair leo hii. Tunaanza kwa kwenda huko Afrika Kusini na tunakutana na mtu mwenye followers wake, Zari the Boss Lady, ambaye hivi karibuni ametrend sana. Sasa Jumatatu hii alishare private information kidogo, habari binafsi ambayo inahusiana na uhusiano wake na mwanaume ambaye kwa sasa inaonekana ame fall in love kwelikweli, ambaye hajampa jina, hajatambulisha jina lake rasmi, yeye humuita tu King Bae. Sasa amesema kwamba ndoa yao inakuja hivi karibuni, na amesema kwamba itakuwa ni ndoa fulani hivi binafsi sana, kama vile wanaofanyaga mastaa wa nje kama Marekani na kwingine, ambapo ndoa huwa inahusisha just families na marafiki wa karibu. Hakuna sijui michango, hakuna sijui kadi, kamati ya harusi na mambo kama hayo, mbwembwe nyingi, unajua zile. Yeye alichokisema katika clip hii ambayo ameweka Snapchat ni kwamba harusi yake kwanza atatangaza lini itafanyika, lakini inaonekana kwamba ni mipango hiyo inafanyika hivi karibuni, lakini itakuwa ni harusi fulani very private.
So my wedding is going to be so private. I'll only release details once it's been done. Only family and friends.
So kwa habari hiyo ama kwa habari hiyo nyeti ambayo ameishare Zari the Boss Lady, inaashiria kwamba uhusiano wake na King Bae upo very serious. Sio tu kwamba uhusiano wa mtu na girlfriend wake, ni kwamba wana mikakati mikubwa ya kuwa pamoja. Na hii pengine inatoa zile rumors zilizopo kwamba labda Zari the Boss Lady hamuoneshi King Bae kwa sababu labda ni mume wa mtu ama ni mtu mwenye familia. Kwa mipango hii inaonekana kabisa kwamba kila mmoja yupo single na yuko tayari. Alikuwa single kabla ya hapo na yuko tayari kuanzisha maisha ya ndoa pamoja. So kama hiyo itatokea kweli, kila laheri, japo sio kila lisemwalo hutokea, au sio? Wengine wameshawahi kusikia, tumeshawahi kusikia watu wakisema mipango mingi watafunga ndoa na wanapanga kabisa hadi tarehe, alafu inafika hiyo siku huoni lolote. Tunaamini kwa upande wa Zari bila shaka hili litafanyika. Kila laheri. Leo siku ya tarehe 16 mwezi wa 4 wamezaliwa watu mbalimbali akiwemo Lulu ama Elizabeth Michael Lulu, au sio? Amepongezwa kupita katika akaunti ya Instagram, katika sehemu mbalimbali, mitandao mbalimbali, utakutana na watu wakimtakia heri ya siku ya kuzaliwa. Lakini vile vile amezaliwa mke wa Ali Kiba, Amina. Huyu ni mwanamke ambaye kiukweli Ali amejitahidi sana kutomuhusisha katika masuala ya mitandao ya kijamii. Kwanza yeye mwenyewe Amina hana akaunti ya Instagram ambayo watu wanaifahamu. Sijui kama anayo, kama ipo basi watu wengi hawaifahamu, na yeye sio mtu wa mitandao sana. Nadhani hiki ni kitu kizuri kweli kutokana na mambo ambayo yanaendelea katika muziki wa Alikiba, ukizingatia kwamba kuna hiyo timu mbili zinazoendelea, na hizi timu mara nyingi sana huwa zinajikuta zinaanza hata kuwashambulia watu ambao ni wa karibu na msanii husika. Kwa mfano ambavyo tunaona mtu kama Tanasha kwa upande wa Diamond amekuwa akishambuliwa na baadhi ya watu wasiompenda. Sasa nadhani hiki ni kitu ambacho Ali ameamua kuicontrol sana, kuhakikisha kwamba mke wake anakuwa off social media kwa kiasi kikubwa, na hii is working. Na sio mwanamke ambaye unamuona sana katika mitandao, hata yeye mwenyewe Ali amekuwa akimpost kwa nadra sana. So leo siku yake ya kuzaliwa tarehe 16 mwezi wa 4 amepost picha yake. Hii ikiwa ni picha ya kwanza tangu ajifungue mtoto wao wa kwanza katika ndoa yao. Ali ameandika katika picha hiyo akiandika akisema the definition of Ali Kiba. Happy birthday sweetheart, hashtag King Kiba. Maneno sio mengi, picha inaongea maneno 1000 zaidi ya maneno, au sio?
Happy birthday kwa wote wawili, Amina aka Mrs. Ali Kiba pamoja na Elizabeth Michael Lulu. Mungu awajalie afya njema na maisha tele na maisha marefu zaidi hapa duniani. Hii ni The Blackchair kwa udhamini mkubwa kabisa wa DCB Commercial Bank. Hivi karibuni nilifanya mahojiano katika kipindi changu kingine kiitwacho Soga. Bila shaka umeshakiona, kama bado hujakiona fuatilia, nimeshahoji sasa ama nimeshazungumza sasa na watu watatu. Nimeshazungumza na Belle 9, nimezungumza na Ommy Dimpoz, na hivi karibuni, yani show ya wiki hii, nimezungumza na Lulu Diva. Sasa katika mazungumzo yetu mwishoni kabisa alinieleza kwamba anatarajia kuanzisha brand yake ya pads, au sio? Kwa sababu anaamini hiki ni kitu ambacho kitawasaidia wasichana wengi, hasa wale wa vijijini ama wasiokuwa na uwezo. Na amesema kwamba hizi ni pads ambazo zikiingia sokoni zitauzwa kwa bei rahisi ili kuweza kuwasaidia akina dada hawa ambao hawana uwezo wa kuhudumia wa kununua pads. Msikilize hapa akifafanua zaidi hiki kitu ambacho ni kizuri sana kwa kweli.
By the way, nawaletea product soon as possible.
Oh, let's talk about business now. Project gani au utalitaja baadaye?
No, naweza kuitaja kwa sababu ni project ambayo bado tuko katika maongezi. Nilikuwa nafikiria kuiongelea zaidi baada ikishakuwa imekamilika kamili. Lakini ni product ambayo ni kwa wasichana zaidi na wamama, na namlenga sana binti wa Kitanzania mdogo ambaye anasoma, yes, na ambaye anahitaji pad kwa very ambayo reasonable hela, kwa sababu kuna pedi ambazo ziko bei kidogo, labda unakuta kijijini kule hawajazoea mambo ya kununua pedi, anatoa 2500 ambayo 2500 au 3000 inamsaidia wao kula siku nzima au siku mbili hapo, kwa sababu kuna mazao kule tofauti na huku.
Oh, yeah.
Kwa hiyo binti unaweza ukakuta haendi shule, anakaa nyumbani zile siku zake zote 4 5 anamaliza bila kwenda skuli. Kwa mimi nalenga kwamba anapata kwa pedi ya kirahisi na ambayo inaweza kumsaidia binti wa Kitanzania, na zingine nyingi ni kwa ajili ya kuweza kuzitoa as kama, kwa sababu unahitaji kuanzisha foundation yangu ya mabinti so that inaweza ikawasaidia charity.
Kama charity.
So inaweza ikawasaidia kidogo kidogo, tukainuana kwa kidogo ambacho niko nacho. Kwa hiyo ni kumwomba Mwenyezi Mungu katika plan ambazo nimeziweka ziweze kufanikiwa ili tuweze kufikia malengo.
Okay.
Yes.
Ni plan ya mwaka huu?
Ni plan ya mwaka huu, lakini kama haijaweza kufanikiwa mwezi wa 12 mwaka huu, mwezi wa 11 au wa 10, basi mwakani mwezi wa kwanza eli wa pili, kila kitu kinaweza kuwa kimekaa sawa.
Mwakani. Hongera sana Lulu, bila shaka pads hizo zitaingia hivi karibuni kama ambavyo amesema. Either hongera sana Lulu, bila shaka hongera sana Lulu na kila laheri katika kufanikisha biashara hii ama mradi huu, kwa sababu upo katika kusaidia zaidi jamii. Hakuna mtu anayeweza kubisha kwamba miongoni mwa wasanii wanaofanya kazi kwa kujituma zaidi kwa sasa hapa nchini Tanzania ni Harmonize. Hivi karibuni tu ametokea kuachia EP yake ambayo inaitwa Afro Bongo, na ameachia pia ngoma ambayo amemshirikisha Yemi Alade, Show Me What You Got, ambayo ipo katika EP hiyo. Unaona, kwa hiyo ni mwanamuziki ambaye yuko very busy, anarekodi, anafanya tour, anazunguka. Sijai kuona jamaa ana relax, muda wote ni kazi kwa kwenda mbele. Sasa wiki hii yupo nchini Kenya ambako amekwenda kufanya show, na katika miongoni mwa maandalizi ya show hiyo amekutana na Khaligraph Jones, na moja kwa moja kutokana na kile ambacho Harmonize muda wote anafikiria kazi, akawa anamsikilizisha hapa ngoma yake ambayo anaamini kwamba OG Mr. OG mwenyewe Khaligraph Jones akitupia verse yake hapo itakuwa balaa. Na Khaligraph akawa ameshare hiyo video ambayo anasikiliza katika simu wimbo ambao Harmonize anataka mshirikishe, na kusema Harmonize amenisikizisha ngoma mpya, anasema inataka verse ya OG Mega Rider, au sio? Respect the OGs, hashtag Mr. International. Unaona, bila shaka hii itakuwa ngoma nzuri sana kutokana na uwezo wa Khaligraph. Huyu ni rapper ambaye sasa hivi tunaweza kusema bila ubishi kabisa ndio rapper namba 1 East Africa, kutokana na rekodi yake, kutokana na uwezo wake na kazi kubwa ambazo amekuwa akizifanya. Sasa imagine hapa Harmonize, hapa Mr. OG mwenyewe, hiyo ngoma itakuwa na uzito gani? Kila laheri, tunaisubiria kwa hamu sana kuweza kuona nini ambacho watatupa wakali hawa wawili.
Basi kwa nukta hiyo nasema asante sana kwa kuwa nami katika The Blackchair leo hii. Asante kwa kuwa nami siku zote katika show hii. Kwa niaba ya Baby Sky ambaye amekuwa nyuma ya kamera, mimi naitwa Frederick Bundala Skywalker. Niwashukuru sana wadhamini ambao ni DCB Commercial Bank ambao siku zote wamekuwa wakitushika mkono kuhakikisha kwamba The Blackchair inakufikia kwa ubora kabisa. Hadi siku nyingine tena, kwa heri.